Kuzaa mwana si kazi, kazi ni kulea mwana. Hivyo basi, kwa uhai wa chama hiki chenye takriban miaka 17 ni kielelezo tosha kwamba kimejengwa na kinaendeshwa kwa kuzingatia misingi stahiki ya weledi ya kiushirika, na pia ishara kwamba bodi ya chama pamoja na management iliyopo inafanya kazi vizuri na kwa weledi mkubwa. Ndugu viongozi na wanachama, ni muda muafaka sasa wa kufanyika kwa tathmini ya kina ya uelekeo wa chama chetu kupitia tafiti za kitaalamu na maoni mbalimbali kutoka kwa wanachama na wadau wa ushirika ili kuendelea kujua mwelekeo wa chama chetu na kutambua ni huduma gani hasa zinatakiwa kuimarishwa na kuongezwa ili kufikia matarajio tuliyojiwekea. Jambo hili litasaidia chama kupanga mipango yake kwa njia nzuri ili kuboresha huduma mnazozitoa kulingana na mahitaji ya wanachama, na hii itaongeza hamasa kwa wanachama kuzidi kuendelea kutumia huduma zitolewazo na chama chetu, kama vile kujenga tabia kujinyima na kujiwekea fedha za akiba, amana na kununua hisa kwa wingi kutokana na mishahara yao na vipato vyao kwa kila siku vitokanavyo na shughuli zao mbalimbali halali za kiuchumi. Ndugu viongozi na wanachama, ni dhahiri kabisa nguvu ya ushirika wowote ule inatokana na wanachama wenyewe katika ushirika. Katika hili limedhihirika kutokana na mafanikio makubwa yanayopatikana ndani ya ushirika wetu. Ni vema tujitahidi kuongeza akiba zaidi na zaidi kwa manufaa yetu ya baadaye, kwani tukumbuke kuwa fedha ya akiba ni mali yako binafsi na hatuna budi kuwekeza zaidi kwa maandalizi ya kesho yetu. Nitoe rai kwa askari na watumishi raia waliopo ndani ya idara ya jeshi la polisi ambao bado hawajajiunga na URA SACCOS wajiunge, kwani ulimwenguni kote kwa sasa ushirika ndiyo suluhisho na mkombozi wa maisha, na kwa kuzingatia manufaa ambayo wanachama wanaendelea kuyapata toka katika chama. Napenda kuhakikishia kwamba mimi kama mlezi wa chama nitatoa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kuwa ustawi wa chama hiki unatunzwa. Na wasihi viongozi wa chama msisite kuwasiliana nami endapo kutabainika kuwa kuna kikwazo chochote kinachotaka kuyumbisha chama chetu, kwani binafsi najiona nina jukumu la kuhakikisha ustawi wa URA SACCOS Limited unadumishwa kwa manufaa ya mwanachama mmoja mmoja, jeshi la polisi na nchi kwa ujumla.